Asante sana Your Excellency Dr. William Samoei Ruto, rais wetu, pamoja na Prime Minister Raila Odinga, mstahiki Governor Gideon Mung'aro na magavana ambao wamefika hapa, Spika wetu Kingi na waheshimiwa wote wa bunge, viongozi wa dini, waombolezaji wenzangu, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nichukue nafasi hii fupi, Your Excellency, kwanza niweze kutoa rambirambi kwa familia ya Mheshimiwa Gideon Mung'aro na familia yote ambao wamempoteza baba. Tunajua kwamba wakati unaondokewa na mzazi ni jambo ambalo lina pigo kubwa, lina uchungu mzito. Kwa hivyo tunaungana hapa kuweza kuwaombea family waweze kupata subra na Mwenyezi Mungu awape nguvu na faraja. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana pia kwa sababu ya kutenga muda wako kuweza kutembelea hapa na kuweza kuomboleza pamoja na sisi. Tunajua kwamba majukumu yako ni mengi, changamoto ni nyingi, lakini umefika hapa kwa sababu wewe ni kiongozi. Na ile la muhimu nataka kueleza wapwani wote, kwa sababu ile national plan ambayo Mheshimiwa Rais anatekeleza Kenya nzima, the Coast region is at the center of that national vision and national transformation. And that is why ukisikia nyumba inajengwa sehemu ingine, hapa pia nyumba zinajengwa. Ule mradi wa LAPSSET ambao ulikuwa kidogo umefifia, Mheshimiwa Rais ameweza sasa, hata ile barabara ilikuwa inasemekana iwekwe maram, the Northern Corridor, Mheshimiwa Rais amebadilisha hiyo, itakuwa ya lami. And therefore the coast region through LAPSSET, the port of Lamu, will be inspired economically because now we will have tarmac that connects even to Ethiopia, ambayo Mheshimiwa Rais tayari ameanzisha. Hapa bandari ya Mombasa, there's a continuous improvement and interlink with Dongo Kundu and also linking with the port of Shimoni. Kwa hivyo maendeleo yakitajwa Kenya, Mheshimiwa Rais, sisi tunaelewa Coast region is at the center. And therefore, what I want to say, Your Excellency, I know there are a lot of things happening in our country, but I want to say the Coast region has now arrived at the transformation table. Hatutakuwa sisi wakosa amani, wakosa shukrani. When we have arrived at that destination, watu wengine were in that destination 60 years ago. Sisi tumefika saa hii. Na vile tumefika ni kwamba tuko ndani ya serikali. Hapa kuna mawaziri, kuna makatibu. For the first time, we have a deputy majority leader from this village. For the first time, we have a speaker of the Senate. Si tumefika kwa hiyo safari? Kwa hivyo hakuna mtu, Mheshimiwa Rais, ambaye hivi sasa atatuhadaa, atatudanganya, ati sasa tuende kutafuta swara ambaye hatujui anakaa namna gani. Tunaelewa wewe na baba mnaunganisha Kenya, because through broad-based government ndio we can unite across parties. Vile uliona hapa Mheshimiwa Joho, and I was smiling because it is my nature to smile. Kwa hivyo Joho, usije ukachukulia nilikejeli your ambition. But I think what I want to say, nataka wapwani wote tujue kwamba Mheshimiwa William Ruto anaingiza mipango yetu katika mipango ya kitaifa. Sisi jukumu kubwa tumuunge mkono ili tuweze kufanikiwa, ili tuendelee mbele. Manake mipango mingi ambayo Mheshimiwa Rais anatekeleza haitakuwa ya miaka miwili peke yake, itakuwa ni mipango endelevu. Kwa hivyo nawaomba tuunge mkono 2027 na ndio tuzidi kuhakikisha Tumeweza kufanikiwa katika jimbo hili. Mwisho, Your Excellency, allow me to say this. Tukiwa sisi tunahudumia mambo ya vijana, Your Excellency, you have a clear vision for the youth of this country. Na uko na strategic interventions, labor mobility, mambo ya housing for jobs and many others. Tunawaomba vijana wa fit their vision and realize their dreams within the spectrum of those interventions that President is making. Tunajua kwamba katika msimu huu kuna watu ambao wanatumia vijana kuleta fujo. Mimi nataka kusema hivi, wakati kijana unakuwa hired ufanye violence, ujue hiyo dream ambayo unachangia sio yako, ni ya yule mwanasiasa ambaye yeye tayari amefika katika kikomo chake cha maisha. Wewe ndio unaanza sasa. And therefore the youth of this country should not be duped into violence, because the politicians who are inciting them to violence have already arrived at their destination. They have already realized their potential. And your potential and career is different from the person who is inciting you. Kwa hivyo mimi nataka kukomea hapo, Your Excellency. Nataka kuuliza kwa unyenyekevu nimuite ndugu yangu Speaker Kingi aweze kuendelea na program. Asanteni sana na poleni sana.